Huu umekutwa hapo kwenye hiyo karavati ukiwa umefungwa kwenye kimfuko, kisafeti. Wote tunalaani tukio hili, hasa kumpoteza mtoto huyu albino, na baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa.
Nomanya na mulembo wange nomanya simu hankebezeki sibampeki mpora mpora tamara yo
Wananchi sogeni hapo, mnaitwa hapo, wananchi sogeni hapo hivi. Wote sogeni huku.
yo yo mkama wange yo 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 mrembo wange yo mchina wange yo yo mnywanyi wange yo.
Ni vilio na simanzi vikitawala eneo la Kamachumu lililopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ulipokutwa mwili wa mtoto Asiimwe Novat mwenye miaka 2.5 aliyekuwa albino, huku baadhi ya viungo vyake vikiwa vimekatwa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Kagera iliyotolewa Juni 6 mwaka huu, ilieleza kuwa mtoto huyo aliibwa nyumbani kwao Mei 30 mwaka huu wa 2024, na mpaka sasa watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi, akiwemo baba mzazi wa mtoto huyo. Katibu tawala wilaya ya Muleba amefika eneo la tukio na hapa anaeleza hali ilivyokuwa.
Mwili kama ambavyo umeona, mwili huu umekutwa chini ya daraja. Kuna daraja hapa, kuna karavati hapa. Mwili huu umekutwa hapo kwenye hiyo karavati ukiwa umefungwa kwenye kimfuko, kisafeti. Kwa hiyo ndio mazingira haya ambayo tumeyakuta. Kwa hiyo kuna maji kidogo, lakini kuna mfereji kwa chini, ndiko ambako mwili huo uliwekwa na watu ambao bado hawajafahamika. Baada ya kufungua, viongozi wameendelea kukagua, lakini kuna baadhi ya viungo vinakosekana. Kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa. Nifikiri kwa ufupi tu kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa. Kupitia jeshi la polisi wataendelea na taratibu zao, na ni imani yetu kwamba wale wote waliohusika serikali lazima itawatia mkononi. Kama alivyozungumza RCO, ni waombe wananchi wote wa Muleba, wa Kamachumu na Luhanga tutoe ushirikiano kwa serikali ili kazi ya polisi iwe rahisi sana. Tunajua tutawapata kwa namna ambavyo serikali, namna tulivyojipanga, lakini tunahitaji sana ushirikiano wa wananchi. Usiogope, manake watu wengine wanaogopa kwamba mimi nikisema hiki basi watakwenda kunishikilia huko. Hawa watu wana utaalamu wao wa namna ya kuhoji, lakini na kujiridhisha kwamba unachokitoa ni kweli, wewe ni muhusika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Muleba, wananchi wa Kamachumu na wananchi wa Luhanga, mahali ambapo mwili huu wa mtoto huu tumeupata. Lakini baada ya hapa, kama serikali tutahusika kwenye kuhakikisha kwamba mwili huu tunauhifadhi vizuri, na nategemea tutaikabidhi familia, lakini tutahusika kwa 100% kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamhifadhi vizuri ili kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo niwaombe mtakapokuwa tumetoa ratiba kamili ya lini na wapi ambapo tutamzika, niwaombe basi mjitokeze kwa ajili ya kumsindikiza huyu mtoto wetu, ikiwa ni ishara ya kulaani kwamba kile ambacho kimefanyika kila mmoja wetu hakubaliani nacho. Kwa hiyo tutaona wingi wa watu ambao watakuwepo siku ya msiba, itakuwa ni ishara kwamba wote tunalaani tukio hili ambalo limejitokeza kwenye wilaya yetu na ambayo limetutia doa kwenye wilaya yetu, hasa kumpoteza mtoto huyu albino. Sasa hivi tunapokea simu kutoka kwa viongozi wa kitaifa wakiwa wanawapa pole kwa namna ambavyo mmekuwa mkihangaika kwa muda wote huu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya wilaya mimi niwashukuru sana, lakini tutakapopanga ratiba ya mazishi ningeomba watu wote mpate nafasi ya kuwepo kuahirisha shughuli zenu zingine Lakini tuwepo kwa ajili ya kumsindikiza mtoto wetu huyu.